Walianzaga kama utani, mwendo wa kuniwinda, kadri siku zinavyosogea nikaona wamezamiria. Walianzaga kama utani.
Okay, hi guys, mtazamaji wa TTV, uhali gani? Bila shaka umeamka salama na upo freshi, na kwa yule ambaye mwili wake unasumbua kidogo, kwa hiyo zidi kumwomba Mungu utaweza kupata afya yako ile ambayo huwaga unayo siku zote. Okay, TTV hapa Charles Msambi Lengelela, tunayo furaha kubwa sana kutembelewa na waimbaji wa gospel, wana group lao ambao linaitwa LG Gospel Music. Kwa hiyo watakwenda kujitambulisha wenyewe na watakuambia wana nyimbo ngapi na ni kipi ambacho wanataka kuzungumza na mashabiki wao na safari yao ya mziki ilianzaje mpaka kwa sasa hivi sehemu hii ambapo walipo. Okay, naanza hapa. Jina lako ni nani? Jitambulishe.
Mi kwa majina naitwa Jacob Gift.
Yakobo Gift.
Kwa jina naitwa Mr. Lomas only. On Lomas tu.
Lomsi. Lomas. Okay, mashabiki wenu walikuwa wanataka wajue vipi safari yenu ya mziki ilianzaje mpaka sasa hivi sehemu ambako mliko.
Mi nafikiri na Lomas tulikutana tu kwenye kazi za kawaida, maana waga tunajaribu kushona mavazi. Kwa hiyo tukakutana sehemu kama na hiyo. Yeye alikuwa na idea ya kuimba na mimi pia nilikuwa na idea ya kuimba. Akanipa idea kuwa nataka tufanye collab. Ilikuwa tu idea ya collab. Nataka tufanye collab ya kuimba. Tukajaribu, tukakaa chini, tukaandika ngoma. Lakini baada ya kutoa hiyo ngoma, ngoma yetu ya kwanza inaitwa Kaa Upande Wangu. Mwisho wa siku tukatoa idea pia tufanye kitu kama group. Ndiko LJ Gospel Music ilikotoka huko.
LG Gospel Music, nikija kwako wana Lomsi, hebu tuambie kirefu cha hayo maneno hapo.
LJ Gospel Music ni ufupi wa maneno mawili ambapo hapo kati kuna majina tu. Ila zaidi sana tunachokihitaji kwako wewe mtazamaji na msikilizaji uyafuate tu ile gospel music. LJ ni majina yetu ikiwemo Lomas na Jacob.
Vizuri sana. Ngoma yenu ya kwanza ambayo uliwahi kuitoa na au tuseme ngoma yenu ya kwanza ambayo mlitoa ilikwenda kwa jina gani?
Kaa Upande Wangu.
Kwa upande wangu. Aha. Hebu vipi soko lake ilikuwaje, ndio iliwatoa zaidi au wimbo wa pili sasa ndio ulitoa?
Kwa kweli Kaa Upande Wangu haikufanikiwa kututoa, maana ni ngoma ambayo tulikwenda kuifanya kipindi hicho hatuna management, hatuna chochote, ni ushirikiano tu, kila mtu huyu toa, huyu toa. Na pia nakumbuka kipindi kile hata YouTube channel tulikuwa hatujawa nayo. Yaani ile tu nipe nikurushie, nipe nikurushie basi atusikie basi.
Na kwa nini iliitwa Kaa Upande Wangu?
Ni ngoma tulikuwa tunamwambia Mungu akae upande wetu, maana tumeshaingia kwenye huduma, basi akae upande wetu pia.
Aha. Baada ya kukutana katika masuala ya ushonaji na nini, mkaamua muunde group au kikundi cha uimbaji. Hebu tuambie vizuri hapo, nataka kujua mliendelea na kazi ya ushonaji au mliacha tu mkaingia kwenye music?
Mpaka sasa tunafanya hiyo kazi.
Mpaka sasa mnaifanya? Aha. Vipi ugumu uko wapi kati ya yani kazi ya kufunga nguo na hii ya music? Mnapata muda gani kwa kuandaa nyimbo zingine?
Muda mwingi waga tunajibase kwenye uandishi na kazi yetu ya mziki zaidi, tuseme hivyo kwa kifupi. Lakini katika ushonaji labda mara moja moja.
Lomsi, nani anaowatungia nyimbo zenu?
Da, nyimbo zetu bana, mimi siwezi kawa muongo. Tunaandika wenyewe kabisa.
Andika wenyewe.
Wenyewe.
Inachukua muda gani kwa kuja kutoa ngoma zenu? Kwanza kuandika mpaka kuja kuitoa inachukua muda gani?
Inategemeana na wimbo tumeanza vipi. Ya, kwa sababu kuna nyimbo siwezi nikadanganya, kuna nyimbo hata kwa siku mbili tu tunaweza tukafyatua nyimbo mbili, inawezekana. Vichwa vikiwa vimetulia sawa sawa, tunaweza tukafyatua hata nyimbo mbili. Na kuna nyimbo kutokana na ugumu wake, wimbo haujakaa vizuri, inaomba muda. Kwa hiyo inaweza kafanya hata wiki hata mwezi wimbo haujaisha kuandikwa. Hilo liko.
Vizuri sana. Jacob amesema mlikuwa bado hamjapata management, kwa sasa hivi tayari management mnayo. Watu walitaka kujua ni ugumu upi ambao wasanii wanaupata ikiwa wajawa na management kama kilichowapitia nyie.
Da, ugumu ni mwingi sana na naiona hata kwa watu wengine, kwa sababu changamoto kubwa kwanza ni pesa ambazo zinawezesha wasanii kwenda studio au kufanya mambo mengine ya production na shooting na nini. Kwa sababu ukiwa una pesa baba, Sidhani kama kuna kitu ambacho unaweza ukakifanya hapo. Ya, mwisho wa siku kuna ugumu, utashindwa kuendelea. Yaani bila pesa uendi studio, bila pesa huwezi ukafanya kitu ambacho kitakuwezesha wewe wimbo uweze kukamilika au uweze kufanya wimbo. Kwa hiyo ugumu ni hapo kwenye management ambayo inawezesha. Yaani ukiwa na management hutoweza kufikia malengo ya kufanya kitu chako.
Vizuri sana. Kuna wanaosapoti wacheza soka, kuna wanaosapoti waimbaji wa nyimbo za kidunia, kuna wanaosapoti tuseme wanasema vikundi mbalimbali vya kina mama, kuna wanaosapoti nani hao wa gospel. Je, nini ambacho mungetaka kuambia watu ambao wanasapoti baadhi ya vikundi? Na ukiangalia vizuri vikundi vya uimbaji wa gospel huwa visapotiwe sana sana kama vikundi vingine, tukishuhudia kama vile soka. Nini ambacho mnazungumza? Niende kwako tena Jacob.
Okay, mi niwaambie tu wa masapota ambao wako huko nchi za mbalimbali na wengine wako hapa hapa. Mi niwaambie tu wafate kauli za wasanii. Maana na wale wanaowasapoti, maana wale watu wanapitiaga mambo magumu sana. Utakuta ni msanii, mfano tuseme mi kwa sasa hivi nina hamu ya kwenda studio, lakini nitampigia yule supporter wangu, labda yeye hajawa tayari kwa kipindi hicho, yani itakuwa ni ugumu sana. Kwa hiyo niwaambie tu wazidi washikamane na walete support nyingi sana, maana vipaji ni vingi sana hapa nyumbani kwetu. Kwa hiyo walete wasapoti watu wengi. Kwa hivyo
Sasa hivi mna nyimbo ngapi?
sasa hivi nafikiri ni 8 ambazo ziko YouTube. Ya, na nikifikiri
Ni ngapi ambazo hazijarekodiwa au tuseme ambazo hazijatolewa video?
sasa hivi tuna video 3, nafikiri hizo nyingine bado hazijapata video.
Nini tatizo?
Hatujapeleka hisia huko tu kuzifanyia video
Hamjataka kutoa video?
kwa hizo nyimbo, maana ni za kitambo kidogo.
Okay, na mtazamaji wa Tanganyika TV, maana unajua hapa natembelewa na wasanii na ni waimbaji. Kwa hiyo sisi tulitaka kwanza tujue kweli ni waimbaji. Watuimbie kapela moja hapa tusikie sauti zao jinsi zinavyojipanga, sauti nyororo za vijana hawa ambao bado. Okay, Mtaimba wimbo gani ambao mtaimba kwanza kapela kidogo sasa hivi?
Mimi nifikiri tupige kaa upande wangu, maana ndo ngoma yetu ya kwanza tulianza nayo. Yeah.
Haya. Twende tu.
Ka upande wangu kila shetani anaponijaribu nitete, bila yeye siwezi, nitashindwa, nitashindwa. Ka upande wangu kila shetani anaponijaribu nitete, bila we siwezi, nitashindwa, nitashindwa. Fikiri mpaka hapo hivi.
Ya makofi kidogo jamani. Okay, vizuri sana kwa upande wangu. Da, I say iliingia sana. Mlikuwa na lengo gani la kuandika wimbo huo?
Si tulikuwa na lengo ya kumwambia Mungu aonekane kwetu, yani hawe upande wetu, maana tumeingia katika kazi ya muziki ya kumwimbia, hivyo aonekane kwetu.
Lakini Loms, kwa nini hamjaimba nyimbo za kidunia mpaka muende katika nyimbo hizo za gospel?
Vizuri sana swali lako, nimelipenda. Kwa sababu kwanza sisi ni wacha Mungu, sisi ni watoto wa Kikristo, tumezaliwa katika familia za Kikristo. Kwa hiyo ni vigumu sana kwa sababu hata maadili yetu ni ya Kikristo vile vile. Yani tumekulia kwenye mazingira ya Kikristo, tukakua hadi hivi tulivyo, sisi ni Wakristo, tunaingia makanisani na tulivyo sote hapa ni walimu wa kwaya. Makanisani sisi ni walimu kabisa wa makwaya. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sisi, yani sidhani kama kingewezekana hicho kitu.
Kuna wanaosema kuwa ukianza kuimba nyimbo za gospel unajizeesha mapema. Vipi wewe tafsiri? Tuambie kidogo hapo.
Labda tu huo ni mtazamo wao, lakini sidhani kama kuna uzee fulani mtu ukiimba nyimbo za gospel, mtu unamwimbia Mungu wako, sasa uzee umekuja vipi?
Uvaaji wa masuti, maana unapoingia pale kanisani sio kwamba utuletee majinzi na vinginevyo. Kwa hiyo masuti ndo, unajua masuti ndo style za wazee.
Sawa, nimekusikia kwa hilo. Lakini mimi sidhani kama uvaaji wa suti unaleta uzee, kwa sababu tukija kuangalia hata siku hizi waimbaji wengi sana wa nyimbo za Injili wanazoziita hizo, wa nyimbo za dunia, wengi wanavaa suti. Tukiangalia akina Diamond na wengine akina Alikiba wanavaa suti mbona kwenye nyimbo zao. Kwa hiyo wale na wenyewe tuwaite vipi? Wazee ama? Kwa hiyo uvaaji wa suti sio hivyo. Suti ni nguo tu imeshimika, ni nguo.
Asante, asante Jacob.
Naam.
Katika uimbaji wenu mnataka mufikie wapi?
Si tunataka tufikie malengo yetu, yani tuwe kama wale wengine waliotutangulia, yani tuwe wale.
Malengo yapi hayo? Walitaka wajue ni malengo gani ambayo mnayo.
Tutangaze injili angalau hata dunia nzima ituelewa wanatangaza injili. Ndio.
Asante sana. Wapi ndo walengwa wenu zaidi?
Wale ambao tunaimbia nyimbo,
Mnalenga hasa jamii gani au mnalenga watu wa aina gani?
tunaimbia watu wote, hatulengi mtu. Yani hatuna mshale wetu tunalenga mtu fulani, tunalenga kila mtu, hata wewe pia.
Nasikia machokozi yao wananilenga hata na mimi. Bila shaka nyinyi ni wainjilisti. Mnatoa watu katika masuala ya kidunia, mnawapeleka katika masuala ya kiroho. Sawa eh? Lakini ukija kuangalia vizuri, wengi wa Kristo wanashindwa kutoa watu kwenye ubaya kuwaingiza kiroho. Mara unakuta watu wanasema mnashindiwa hata na sisi ambao tunashinda zetu, tunakunywa zetu pombe, na wakati ni nyinyi ambao mnaenda huko ndo ambao mnaongoza sana kwa dhambi. Hebu tuambie kidogo hapo, huo ugumu, kwa nini hilo swala linazungumziwa sana?
Okay, mimi nizungumzie kwanza sehemu moja hiyo anayosema mtu sijui nyie ambao mko makanisani mnafanya mambo ya Mungu ndo wa kwanza kuongoza kwa kufanya dhambi. Hapana, niwaambie hiyo ni hapana. Ila tu sema mtu mmoja akianguka watu wanaonaga ni ile ni wote wale wameanguka. Unaona? Mfano tunaimba na huyu jamaa hapa. Mimi hapa mfano nishikwe sehemu tuseme ugoni au nishikwe sehemu nimelewa sana, watasema kumbe wale ndo hali yao. Hawatasema eti yule ndo hali yake. Watasema wale kumbe ndo hali yao. Nafikiri ndo hilo, lakini kwa upande na huo ugumu wa kumvuta mtu kuja hivi unaonekana kweli, maana wengi wao washakuwa waerevu. Kila mtu ashajifanya kuwa mwerevu. Kwa ukimwambia kuhusu mambo ya Mungu hataki kuelewa. Kwa hiyo hata nikija kwako hapo Chazi nikwambie ni vipi nataka tufanye injili nini, siku moja na wewe ushike Bible twende kanisani twende tuhubiri, hutaki, maana wewe mwenyewe ushajiundia hali yako ya kawaida.
Aya, asante vizuri.
Sawa.
Okay, ni ugumu upi ambao mnaupata katika utunzi wa nyimbo?
Kweli kwa sasa tujaona ugumu, maana kila kitu ambacho tunataka tunakifanya kwa urahisi. Tukitaka kuandika ngoma leo, tunamshukuru Mungu maana anatuongoza, anakuwa upande wetu kwa kuandika. Hajawahi kutuangusha kabisa. Yaani tunaandika kiurahisi na tunatoa kiurahisi. Wakati mwingine tunaenda kuandikia hata studio kabisa na ideas zinakuja ni nzuri.
Lakini tuseme mtaendelea kuwa hivi hivi au mtakuja kuparaganyika?
Mungu anajua, ila sisi kwa upande wetu mioyo yetu inaandika kwa tutakuwa hivi hadi milele, lakini Mungu ndo anajua mbeleni kutatokea nini.
Romzi, hichi sio kikundi cha kwanza, vikundi vingi tumeshuhudia vikiparaganyika. Hebu wewe kwa niaba, hebu tuambie kitu hapa. Utaendelea kuwa hivi? Waeleze mashabiki wako.
Kwa sisi bwana, sidhani kama inaweza ikatokea, lakini mipango ya Mungu kama alivyosema mwenzangu hapa, ni mipango ya Mungu, kwa sababu hata kukutana kwetu pia ilikuwa ni mpango wa Mungu. Na unajua tatizo kubwa sana ambalo linasababisha makundi kama haya kuvunjika ni ile unakuta mwelewano hakuna, lugha zinakuwa yani sio za kuelewana. Sasa tukija kujiangalia sisi ni watu ambao watu tumeshibana sana. Yaani mimi nikiwa na shida mimi siwezi nikahangaika na mshikaji ana kitu. Au mimi siwezi nikafanya kitu chochote bila kumshirikisha wewe, bila kumshirikisha yeye. Kwa sababu akili zetu zimeshibana, tuna tabia ambazo zinafanana, yani tunafanya vitu ambavyo vipo sana uniform. Na zaidi sana huwa tupo pamoja sana. Yaani kuvunjika kwetu au kuvunjika kwa hili kundi, ni Mungu bana. Lakini kwa sasa na mbele hapo sijaona hiyo sura. Kwa sababu sisi ni watu ambao tunamshika sana Mungu, tunaelewa ni nini tutakiwa tufanye ili kwamba tuendelee kuwa pamoja.
Asante. Ni kipi ambacho mnawaandalia mashabiki wenu katika siku hizi za usoni?
Kwa jumla kabisa mimi nasema wataenjoy tu, wataenjoy, waendelee kufuatilia LJ Gospel Music, wataenjoy kwa sababu kuna kazi zipo. Sasa hivi kwanza tupo kwenye mchakato wa kutoa video mbili mfululizo. Ikiwezekana siku za mbele hapo tutakuja kuzifyatua kwa sababu tupo kwenye process ya kuingia mjini kwenda kufanya video. Kwa hiyo
Hamna mpango wowote wa kufanya collab na baadhi ya wasanii wa kambini? Ni choko chako.
Wasanii wa kambini hatujawa, lakini kwanza nitangaze kwa fursa hii nitangaze collab ambayo inakuja kwa sasa, iko mezani na audio iko tayari kabisa. Tushafanya collab na Komando wa Yesu, nafikiri wengi wanamfahamu, ni msanii kutokea hapa Tanzania, makazi yake ni Dar es Salaam. Nitangaze hiyo collab pia inakuja, wasanii mashabiki wetu mtegemeo collab kutoka kwa Komando wa Yesu featuring LJ Gospel Music.
Pamoja na hayo, mtazamaji wa Tanganyika TV, wana mambo ambao wanataka kueleza mashabiki wao na watu ambao wanaowafuatilia kwa sasa hivi. Niende kwa Lomsi, nini ambacho ungewaambia watu wanaokutazama kwa muda huu?
Kitu ambacho naweza nikawaambia watu ambao nitazama sasa hivi ni kwamba wasishie sana kutazama muziki ambayo inaimbwa kidunia. Watazame hapa, kwa sababu kwenye hizi nyimbo ambazo sisi wasanii wa gospel tunakwenda kuzitoa ni nyimbo ambazo zina maadili na zina vitu ndani yake ambavyo vinaweza vikawasaidia hata wao kuwafikisha mbali, kwa sababu tumaini letu ni kuishi milele. Kwa hiyo uzima huo wataupata kutokana na nyimbo ambazo sisi wana gospel tunazitoa, kwa sababu ndo kuna nyimbo ambazo zina maadili, zinamfunza Mungu yuko vipi. Kwa hiyo wasiishie sana kudanganywa na anasa za dunia au kusikiliza tu mambo ya kidunia mna. Huko nafikiri kunawapeleka motoni zaidi sana.
Okay, nini ambacho unawaambia watu ambao wanaowasupport?
Kwanza kabisa mimi nitashukuru sana management ambayo tunayo kwa sasa hivi, kwa sababu bila yenyewe tusingefika hapa tulipo. Tunashukuru sana manager wetu Sadiki Melody kwa kutuwezesha mpaka hatua hii tumefika hata mbele zako hapa, umetujua sisi hadi tumekuja hapa ni kwa sababu yake. Shukrani sana. Na hivyo basi naweza nikaomba nikapeleka hata hombi pia wengine ambao wanaweza wakana moyo kama wa Sadiki Melody waje wasapoti, sisi hatujakataa wala hatuwezi tukaishia hapo. Waje wamsaidie, wasapoti ili kwamba kazi ya Bwana iendelee kwenda mbele. Wasishie tu kusapoti mipira, kusapoti vijana wa music za kawaida hizi hapa, au kusapoti vitu vingine ambavyo vipo tu mtaani. Wasapoti na hili. Unajua kuna watu unakuta mtu anajitolea kusapoti vitu ambavyo havina maana yoyote. Ukiangalia kabisa unakiona hiki hakina sense. Waje wasapoti hii kazi ya Bwana iende mbele, kwa sababu hata maandiko yenyewe imeshuhudia kwamba tutaendaje tusipopelekwa. Kwa hiyo sisi ni kwamba sisi tufikie malengo ni mpaka support yao wao ambayo itatufikisha sisi kutangaza Injili mahali pote na kuwa wasanii wakubwa wa Injili, na neno la Bwana liweze kufika kila sehemu na watu waweze kusikia.
Asante sana Jacob. Bila shaka wewe ni mwanamitindo tena, eh? Maana kwenye mitandao yako unakuwa na trend sana kuposti ukiwa na sijui ni mke wako yule.
Yeah, ni mke wangu.
Anasema mna watoto wangapi?
Sasa hivi ni na mtoto mmoja na ujauzito na nusu yani.
Na nusu. Ana mtoto mmoja na nusu.
Asante, vizuri sana. Waambie kitu watu ambao wanaowasupport. Na mnajua mna mahitaji mengi sana. Na management yenu ukiangalia vizuri bado yupo kwa chini. Je, labda kuna watu wengine ambao ungetamani wamsaidie mzigo mtu ambao anawatoa. Waambie kitu.
Okay, kwanza nitangulize shukrani sana kwa Sadiki Melody kama alivyoongea mwenzangu kwa kutufikisha hapa tulipo, na pia niwaambie watu wengine kwamba hatujatosheka, maana yeye mwenyewe Sadiki hawezi, maana tunahitaji vitu vingi sana. Kuna ukosefu wa vitu, maana mzigo ni mkubwa sana kwa upande wake kutupeleka sisi, kututoa hapa mara kwa mara, kutupeleka mjini tukafanye kazi, tukashuti. Tunahitaji kolabo na wasanii wakubwa, na wasanii wakubwa waweze wakafanya kolabo bure bure, wanataka pia na wao wapate chao.
Okay.
Kwa hiyo Sadiki Melody mwenyewe hawezi, ni moto moyoni pia kinywani.
Wanaita moto moyoni.
Kwa hiyo Sadiki Melody mwenyewe hawezi, alipie studio, alipe video director, yeye mwenyewe huyo huyo alipe wao wasanii, itamjia ugumu, hatuvalishe pia tuvishe, yani ni ngumu sana kwa upande wake. Kwa hiyo karibuni, karibuni management, karibuni wengine wote ambao mna moyo kama Sadiki Melody ili tufanye kazi kwa pamoja.
Namba yako ya simu uachie kwa mawasiliano.
Poa. Mi Tanzania hapo, weka kodi ya Tanzania, weka 754 21 77 27, hapo utampata Jacob Gift.
Okay, na mtazamaji wa Tanganyika TV kutoka katika kempi ya wakimbizi wa Nyarugusu, Tanzania, Kigoma, wilayani Kasulu. Ulikuwa na mimi Charles Msambi Lengelela katika studio zetu hizi hapa. So umeweza kusikiliza mambo mengi sana kutoka kwa kundi hili mpya kabisa ambalo linakuja kwa kishindo sana. Alafu tunashindwa kuelewa siri yao ya mafanikio ni kitu gani. Hebu ngoja turudi kidogo. Hebu tuambie siri ya mafanikio yote. Ongea kidogo.
Wala chekesha.
Ya tuvute muda kidogo maana.
Siri ya mafanikio Bwana ni Mungu tu, nisikudanganye. Tunamuomba sana Mungu na tunaendelea kumuomba yeye mwenyewe. Yaani siri yetu ya mafanikio sisi ni Mungu.
Okay, umesikia siri yao ya mafanikio. Kwa hiyo mtazamaji wa Tanganyika TV usikose kuwa na tufuatilia zaidi sana kwa kuweza kuona ni wasanii wangapi ambao tunao kambini Nyarugusu na ambao wanafanya vizuri. Charles Msambi, usikose kulike na kusubscribe. Sebastia nyuma ya kamera. Bye bye.
Christus Ambassador
Walianzaga kama utani, mwendo wa kuniwinda, kadri siku zinavyosogea nikaona wamezamiria. Walianzaga kama utani, mwendo wa kuniwinda, kadri siku zinavyosogea nikaona wamezamiria kuniwinda na kutesa sana sana mwili wangu, kuniwinda na kutesa sana sana mwili wangu. Let me say thank you, thank you, Daddy. Let me say thank you, thank you, Daddy, kwa kunipenda, kunilinda na kuniweka huru, kwa kunipenda, kunilinda na kuniweka huru. Yeah. Katika maisha yangu yote sitaki nitengane na wewe, ewe Bwana wangu. Usiku na mchana nikumbushe wema na fadhili zako, mana waweza kuhesabu nyota na kuipa kila nyota jina, huwezi shindwa kunilinda. Hata maadui wawe wengi kuliko hata nywele zangu, Jehova huwezi shindwa kunilinda. Unilinde every day, every time, nilinde Baba, ili siku moja niwe nawe milele. Jehova unilinde every day, every time, nilinde Baba, ili siku moja niwe nawe milele.
Stalomas, kumbe unatosha yawe mwenyewe kuniongoza, ndo maana nimekupa maisha yangu wewe. Kumbe unatosha yawe mwenyewe kunilinda, ndo maana nimekupa life yangu wewe. Kwenye shida na raha sijuti wala siachi Baba, kukukimbilia, maana niko na we, kwako nimeamini Mesia, wala sitolia. Kwenye shida na raha sijuti wala siachi Baba, kukukimbilia, maana niko na we, kwako nimeamini Mesia, wala sitolia. Umenitoa mbali Baba, Nimeamini kwako ndiko uliko.